Na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Watu wasiojulikana wamevamia nyumbani kwa mbunge wa jimbo la Mbozi Mheshimiwa George Mwanisongole majira ya saa 9 usiku na kuchoma moto gari aina ya Toyota Provis yenye namba za usajili T 231 DDZ na kisha kutokomea kusikojulikana. Akizungumzia tukio hilo, Mheshimiwa mbunge Mwanisongole amesema kuwa tukio hilo limemsikitisha na kuwa kwa sasa ni mapema kulizungumzia kwa kuwa jambo hilo lipo katika uchunguzi. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Songwe Mheshimiwa Omar Mgumba ametoa salamu za pole kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbozi George Mwanisongole, ambapo amewaomba wananchi kuwa watulivu katika kipindi hiki na kuacha kutoa taarifa kwa watu zisizokuwa na uthibitisho na kutoa rai kwa mtu yeyote anayejua tukio hilo atoe ushirikiano kwa jeshi la polisi.
Kwa majina naitwa Emmanuel Oscar, wapangaji naye kaa ndani. Ilikuwa kama saa 9 hivi usiku, tulikuwa tumelala. Ghafla tunakuta tunasikia mlipuko nje. Sasa mimi sinalala karibu na dirisha na hii dirishani hapo. Naona moto mkubwa unawaka juu ya gari. Nikamshtua blaza wangu, tulikuwa tumelala naye, anaitwa Mapunta, nikamshtua. Tukatoka nje. Na hao majirani bado wakawa wameshatoka. Kufika hapo moto ukawa umeshawaka, umeshashamili juu ya hii gari. Tukaanza kuuzima kwa kutumia mchanga na maji. Zima zima, baadaye ikawa imeshindikana, moto ukawa mkubwa. Ukawa unaelekea kushika hadi kwenye hizi kenchi za hizo kenchi hapo. Tumekaa kaa, tumeona moto ulivyozidi vitu tuwatafute fire. Tukawapigia simu wakasema wanakuja. Ndio tumekaa, baada ya dakika chache wakafika, ndio wakaendelea na zoezi la kuzima moto.
Kwa jina naitwa Joseph Mwampashi, ni katibu ofisi ya Mheshimiwa mbunge jimbo la Mbozi. Nimepata taarifa saa 9 usiku kwamba gari ya Mheshimiwa mbunge imepata moto, imechomwa na watu. Nikachukua hatua ya kufika hapa, nikakuta polisi wameshafika na wamepata kitambaa ambacho kilikuwa kina petroli, wakashuhudia kwamba inaonyesha wazi hii gari imechomwa na mtu. Baadaye ndio tukaendelea kushauriana mpaka hali hii ambayo mmetukuta hapa, tunaendelea kuhangaika, tunaangalia hali halisi, lakini chanzo ni nini, imetokea ni kwa sababu gani, hatuwezi tukathibitisha sana, na kwamba huyo mtu kwa nini alikuwa na nia ipi tufahamu. Labda polisi, kwa sababu iko chini ya polisi, kesi ya polisi, na waachia polisi wafanye uchunguzi, hatimaye watupatie majibu.
Kusema kweli ni mapema sana kusema chochote, ila ninachojua tu ni kwamba hili gari limechomwa, limemwagiwa.